Kuna maziwa mengi katika bonde la ufa la Afrika, kutoka kaskazini mwa bahari ya Shamu hadi kusini mwa Msumbiji. Kuna maziwa 8 ndani ya bonde la ufa katika eneo la mashariki mwa Kenya. Viwango vya maji katika maziwa haya vimekuwa vikiongezeka na matokeo ni mabaya sana kwa wanaoishi karibu nayo.
Nilikuja hapa 2018 December, hii nilinunuaga 50 by 100 na 500,000. Sasa kujenga nayo ni gharimu almost tuseme milioni 1. The last year December ndio maji ikaanza kutokea huko, iliingia kwa mashamba za watu. Sasa watu wakaanza kuhama. The more kunanyesha, the more maji inaendelea kukuja. Tunaona saa hii maji ikikufikia, badala vitu zipotelee kwa maji, unabomoa, unauza, maybe unauza hizo vitu zako hasara, unaenda unakomboa nyumba hivyo.
Hoteli katika eneo hili pia zimeathirika.
Ndani ya hii Nakuru tuko na hoteli na mahali pa kukula na bar 1541. So zimeajiri takriban watu 35,000.
Crayfish Camp ni mojawapo ya hoteli ambapo watu walikuwa wakizuru kujifurahisha na kupata malazi nje ya jiji kuu.
Kuanzia April this year ndio maji ilianza kuja na imetu affect a lot. Our restaurant yetu, main bar, swimming pool, grounds za chini zote zilienda na maji, na tumepoteza almost eka 10 kwa maji. Hapa ilikuwa campsite. Hizi ni choo, bafu. Hapa ndio nilikuwa naishi. Hii ilikuwa nyumba yangu. Nimeishi hapa miaka 30, 40. Sijaiona kitu kama hiyo. Tulikuwa na staff zaidi ya 100, wote walienda nyumbani. Hakuna mtu amerespond so far wa serikali, but wanajua, so hakuna communication bado wametupa.
Kulingana na kikundi cha wakulima cha Ziwa Naivasha, kuna karibu mashamba 60 ya maua katika eneo la Ziwa Naivasha na yanatoa ajira kwa wafanyakazi karibu 50,000.
Vile hiyo mashamba hizo mingi za maua ziko, kuna zenye zimepoteza mashamba maekari mingi sana kwa maji, kwa sababu hii maji haijui iko pande gani. It's just recovering its riparian land, na imeingia sana kwa mashamba ya maua kwa takriban some of them mpaka hata ekari 50 kwa shamba fulani, na hiyo ndio ileta hasara kubwa.
Hivi basi tuko kwenye hifadhi la wanyama hapa Lake Nakuru, yani Lake Nakuru National Park. Kitambo tungeendelea na gari, lakini sasa hivi kwa sababu kumekuwa na vitu kadhaa ambavyo vimebadilika kwa sababu ya mafuriko, gari tunaliwacha hapa, tunaingia kwenye dau na kuendelea kuangalia yaliyobaki katika hifadhi hili la Lake Nakuru National Park. Hifadhi la Ziwa Nakuru ni mahali spesheli kwa wanyamapori walio katika hatari ya kuangamia, kama vile twiga wa Rothschild, faru weupe na weusi na mimea tofauti. Mafuriko katika eneo lao la malisho yanachangia katika uwezekano wa mzozano kati ya wanadamu na wanyamapori.
Maji yalianza kuongezeka mwaka wa 2012 hivi. Kabla ya maji kuongezeka, hii ndo ilikuwa lango kuu la kuingia kwa park. Wakati maji yalianza kupanda, tuliweza kupoteza zile barabara zote zenye zilikuwa zinaingia kwa park kupitia kwa hii lango. Hizo barabara zote zilifunikwa, ikabidi tukate barabara upya. Vile unavyoona hii miti yote imekauka, huko ilikuwa ni nchi kavu. Pia maofisi zilikuwa hapa za hifadhi hii ya ziwa Nakuru. Maji imetoka mpaka kwa raia huko, hata mafamilia kama 200 hivi wamefukuzwa na maji, manyumba yao yameingia maji mpaka hata watu wanakuwa nje ya hifadhi huko nje.
Na biashara, je, biashara zimeathirika vipi karibu na KWS na bado ndani?
Huwa tunapata kiwango cha watalii kama 200,000 hivi kwa mwaka, lakini kwa mwaka huu Tutakuwa chini sana kwa sababu tangu hii ugonjwa ya corona ianze tumepoteza watalii kabisa kabisa. Ile namba ama ile idadi ya watalii tunapata ni kidogo sana, ni kama 10% ya ile tulikuwa tunapata. Kumaanisha hata kufikia 100,000 ama
20,000, 2,000.
50,000 itakuwa ni ngumu kwa mwaka huu.
Katika sehemu ya pili ya makala haya tunaangazia uharibifu zaidi katika bonde la Ufa na suluhisho kadhaa zinazotekelezwa. Maziwa ya Baringo na Bogoria yanachangia pakubwa katika maisha ya raia wa eneo hili, utalii na wanyamapori, kiasi kwamba vituo na biashara tofauti zimekuwa zikistawi kwa sababu ya uwepo wa maji. Mambo yamebadilika kwa sababu ya mafuriko.
Ilikuwa mwezi wa 3 ali mwaka huu, wakati tulikuwa tu kazi, everything was well, kila kitu tu ilikuwa inaendelea vizuri, but ikawa tu kwa bahati mbaya ugonjwa ikatokea corona, so ilibidi na ilikuwa tu ni sheria ambayo ilitokea, mahoteli zote zilibidi ifungwe. Wafanyakazi tulikuwa more than 40. Wakati tukiwa nyumbani, mvua naye pia ikanyesha. Sasa wakati mvua ilinyesha, maji ikajaa kwa bahari. Vile maji ilijaa, ikawa tu kwa hoteli kidogo kidogo. Mimi mwanzo niko karibu na hoteli, I used to visit. Nilikuwa naenda naona leo, naona maji imefika, inasonga, inasonga mpaka sasa ikafika mahali sasa hakuna vile tutafanya. Hata mwenyewe hakuwa na kitu ya kusema, hata alishindwa atatueleza nini. Hivyo tu najaribu kujiendelesha na maisha, nikifuga kuku tu vile unaona hapa wanazunguka. Na kukaa tu nyumbani, kuwa mama nyumbani sasa.
Hoteli zimezama, ziko ndani ya maji, watu wamefutwa kazi, na watu wakifutwa kazi, manyumba yenye walikuwa wanakodisha huku zimebaki empty, watu wamerudi makwao, juu sio wote wanafanya kazi huku wanatoka hapa. Lakini upande mwingine unaangalia wavuvi wanapata faida kidogo maji yakiongezeka, manake breeding zone ya samaki inakuwa imepanuka, samaki wanaongezeka, wanazaana kwa wingi, so wao wanapata samaki kwa wingi. Lakini pia samaki wanapatikana, kupeleka sokoni ni shida, manake usafiri unakatizwa kulingana na janga la corona upande ule mwingine. So unapata uzuri upande moja, ubaya upande huu mwingine. Na zikiwa pia samaki wako wengi hivyo, bei inakwenda chini. Sisi maji yameongezeka, hoteli imefungwa, sisi boti zetu zinashinda zimelala huku, hakuna biashara.
Tumeweza kuangalia njia mbadala kama kuondoa macho yetu kwa watalii kutoka nje na watalii ambao wanakuja kutembea. Tumeanza kuangalia sana watalii ambao wanakuja masomo, watalii ambao wanakuja mikutano na watalii ambao wangetaka kuwa na vikao vya muda mrefu kama wiki mzima. Tukipata mikutano tunaweza kupata uhai kidogo.
Basi tumerudi kwenye shua kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Ziwa Baringo, yani Lake Baringo Secondary School. Tumezungumza na watu wa karibu na hapa na wanasema kwamba shule 17 zimepata mafuriko. Kati ya hizo shule 3 ni za upili.
Tangu mwaka wa 2013 maji ya hii Lake Baringo ilianza kupanda juu na kelele hiyo ikafikia 2020 ambayo shule mzima iliweza kufurika kabisa. Tukaanza kutoa mali ya watoto, vitabu na pengine the movables, zile vitu ambazo tunaweza kuondoa. Tukaondoa kwa mmoja tukapeleka kwa shule ya msingi ya Kambe Samaki Primary School, na hapo tena tukarudi tukakuja sasa kubomoa shule, tukatoa mabati, tukatoa mbao, na saa hii sasa tumeacha tu mawe.
Na kulikuwa na wanafunzi wangapi, walimu wangapi?
Wakati huo sasa tulikuwa na wanafunzi 253 na walimu 11.
Tueleze vile biashara na watu wanaozingira shule hii wameweza kuathirika.
Upande ya biashara ambayo pia walikuwa wakileta vitu, kuleta chakula kwa watoto, na hiyo kutoka hiyo kusanya hiyo fees tulikuwa pia tukiwasaidia hawa jamii. Kwa hivyo nasema kwa jumla hizi mashule ambazo zimeangamia kwa hii maji, jamii community imeweza kupata hasara zaidi.
Shule, makazi na biashara zote zilitakiwa kusaidiwa kifedha kutoka kwa bajeti ya dharura ya kitaifa.
Tulizungumza na naibu gavana wa Nakuru kutueleza zaidi.
Hata tukiweka kando takriban pesa kama milioni 15 mpaka 20, na ukiona wasaidie wananchi, hiyo pesa ni kidogo mno. Na saa zingine hata ifikapo pengine miezi 3 tangu muhula wa fedha ianze, saa zingine hata hizo pesa zimeisha, kwa sababu saa hizi mikasa ambazo zinatokelezea kila mahali.
Kwa hivyo, ni nini haswa kinachosababisha haya yote? Kuna dhana nyingi. Mmoja wa tuliongea nao ni mwanasayansi wa masuala ya majini na mwingine ni mwelekezi wa watalii ambaye anaelewa kwa kina zaidi mazingira yake.
Tungeomba kwamba hizi maeneo zikionekana kwa makini, na pia watu wenye wanaishi katika maeneo haya wanaelezwa umuhimu wa eneo hizo kuachwa bila kuweka settlements hapo, na umuhimu wa kupanda miti na umuhimu wa kupanda other vegetation kwa wetland yenye itasaidia kupunguza huu mmomonyoko wa udongo na mafuriko haya kutoka kwenye mito kuleta maji mingi sana katika ziwa. Juu pia ukiendelea kuondoa maeneo haya unapata maji hairudi kwa ardhi.
Kuongezeka kwa maji ina sababu nyingi, hakuna mtu ana hakika ni gani haswa. Upande wa kwanza tunasema kuna mfumo mtetemeko wa ardhi tuseme, huko kuna tectonic plates, vitu zinaitwa hivyo. Ni kama msingi, foundation ya kila bara linasimama katika foundation fulani tuseme. Unapata huwa ina move, kuna kitu wanaita tectonic plate huwa ina move, kuna jigsaw puzzle, continental drift, shuleni tulifunzwa hivyo. So huenda ikawa bado inafanyika hivyo. Huenda ikawa siku moja Afrika pia itakuwa imegawanyika mara mbili. Yeah? Maybe sio kwa wakati wetu, lakini kuna uwezekano. Maanake maji kama yanapanda hivi, Nakuru itapanda ifike mpaka itokee huko Ngong huko juu. Indian Ocean pia inaweza panda na upande ule mwingine, hatuwezi jua. Upande wa pili tunasema inaweza kuwa ni mambo tu ya kijiolojia, manake mfumo wetu huu upande mkono wa nini, tuseme Eastern Arm ya Rift Valley, ukiangalia ziwa zote zinapatikana, yote yameongezeka, level ya maji inaongezeka. Na sio ati maji yanakuja ghafla, maji yanaongezeka taratibu. Kuna msimu unapungua, lakini kwa sasa imekuwa miaka kama 20 sasa ni kuongezeka tu, inaongezeka, haipungui. Nia ya tatu, watu wanafikiria sababu ya tatu inachangia maji kuongezeka ni tuseme vile serikali wanasema, dunia nzima tunasema tuhifadhi mazingira, tunakwenda kwa green energy, mambo kama hayo. So wanafanya exploration, wanatafuta energy kutoka chini ya ardhi, mvuke, kama ile ya geothermal iko Naivasha, Olkaria. So wakati wanaweka hizi vitu, wanatengeneza, wanatoa hiyo gesi huko chini, pengine inahitilafiana na mfumo ulio chini wa ardhi. Hiyo exploration maybe wamegusa mahali wakahitilafiana na mfumo wa chini ya ardhi. Maanake chini ya ardhi kuna namna inapumua, inataka kujituliza. So lazima itakuja kwa surface. Ikiwa wameziba moja, itatafuta mahali pa kutokea, na maybe ndio inasukuma maji kutoka chini inajaza huku kwingine.